Kwa Yanga hii sasa hivi jina la Utopolo kwa sasa hivi unalifuta au vipi?
Naweza nikasema kama anakuwa narudia kama matangazo ya vifo, ilishakufaga tangia long time ago, bali limebaki kwangu mimi. Kwa hiyo sasa na ndio maana hata nahisi hata nisingekuwepo hapa na hizi sidhani kama jina la Utopolo lingekuwepo, ila kwa sababu nimekuja na ndio maana wao wananiita mzee Utopolo, njoo tupige picha, njoo mzee. Kwa nini wasiseme Yanga njoo tupige picha? Kwa hiyo ndio maana limebakia kwangu mimi na siwezi kwa umri niliokuwa nao, nimezaliwa sijui mwaka 90 sijui 80 hapo. Kwa hiyo yangu kiangalia imezaliwa mwaka 1935. Sasa umri niliokuwa nao mimi hivi kweli nani nikaibadilisha klabu? Na sheria ya klabu ina mwanasheria, ningekuwa nimebadilisha klabu ya Yanga jina mpaka sasa hivi nishapelekwa kwenye court martial wanaitwa wenyewe kwamba nishawekwa kwenye kile kipengele kifungo nyui kile. Mpaka sasa hivi sidhani hata kadi ya wanachama ongeza kunigia, lakini mpaka ananigia kadi ya wanachama kwamba amekwenda kwenye jina anasema daima mbele nyuma mwiko, tusahau ya nyuma tugange yajayo. Ndio maana sasa hivi kila Yanga ilipo nazidi kunebadeba. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wote, kwangu imebaki kwangu. Kwa hiyo Yanga itabaki kama Yanga, itasimama Yanga kama Yanga.
Tuzungumzie mchezo wa tarehe 20 dhidi ya watani wenu Simba.
Mimi kwanza Tanzania hii sina mtani shehe. Mtani yupi? Mtani ambaye analitia aibu taifa hili shehe. Kadundwa mechi ya kwanza, kadundwa mechi ya pili, kaenda kule na wakopesha mabeseni kadundwa. Yani wale watoto wa Mudi nafananisha na pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea tu. Kama sisi ni watani, hebu tuombeni radhi jamani. Mimi na watoto wa Mudi, utani unatoka wapi? Sasa hivi ukizungumzia hata kwenye mechi za kimataifa, mtoto wa Mudi haonekani hata chembe. Ukizungumzia mimi kwenye mechi za kimataifa, bado goli langu linazungumziwa pale, linazungumziwa kule kafu, na hata kesho kutwa sije kashangaa imekuja sasa ile hukumu kwamba wanafuta zile panati wanaleta dakika 90, na maana mimi ndio mshindi, si ndio hivyo? Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wote tunazidi kutetea makombe yote yote mawili, yani la ligi kuu pamoja na FA. Mtoto wa Mudi nilikuwa namtaka nusu finali kasanda. Sasa Azamu yule nimemwona kaingia kwenye 18 zangu, naomba TFF anipange na Azamu. Na hizi kwenye majeraha ya Makudubela, Pacome pamoja na yao yao, Azamu ndo chanzo cha wale majeruhi. Sasa siku utakapokutana naye nitamdufua, nitamgonga na kwenda kumpeleka kaendelee kufunga madishi. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi kwenda kubeba makombo, labda bebe makombe, labda makopo.
Kuna mchanganyo
Nimekwambia mtoto wa Mudi asipojiangalia vizuri hata kwenye ligi kuu, asipokamata nafasi ya pili, bwana, ndege atakuwa anazisikia, atakuwa anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale. Biashara ya kimataifa shaishaisha. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye ligi mimi nafasi ya kwanza, Azamu nafasi ya pili, ile nafasi ya tatu. Na asipojiangalia, asipojirekebisha na timu lake la wazee, mababu, timu mbovu, uongozi mbovu. Bwana, asipokamata nafasi ya tano, na sasa hivi wale waganga wao wamefungiwa wale, sasa hivi wanacheza kina Chama weupe kama sembe. Tunaona kina Jobe anacheza weupe kama sembe. Watoto wa Mudi ukiwaacha, ukitoa ule ukinyemba wao, ukiwaleta kwenye swala la mpira wacheze kwa kuwasajili wachezaji na kwenda kubeba misimu 10 mimi ligi kuu pamoja na FA. Kwa hiyo tushamaliza mechi hii ya Dodoma Jiji yake Mlima Mazabibu. Sasa namfuata yule Singida Mwanza na kwenda namdufua yule, nikirudi Dar es Salaam atanieleza ni kwa mtoto wa Mudi tarehe 20 hiyo atanieleza jogoo kwa nini uvaa pensi miaka yake yote. Nitamdufua, kazi yangu nataka nikamfukuzisha yule mwenye tumbo kubwa yule nani Mchicha, mnamuita Mchicha. Mchicha hiyo bei unaongeza wewe, alafu wanaletaga makocha wana majina mepesi. Kuna yule mwingine walimleta anaitwa Robert ana jina jepesi kama mgogo. Alafu huyu naye anayemleta Mchicha anaonekana anakula mpaka matembele yule, maana sio Mchicha, anakula mpaka matembele. Kwa hiyo sasa unaona sisi tunazidi kudemadema tu. Yaani unapozungumzia Yanga sisi tunaitwa wakali wa hizi kazi. Kama unabisha sio wakali wa hizi.
Tarehe 20 ngapi?
Tarehe 20 nataka nikamwambe kama saba hivi. Yaani nataka nikaongezee nyingine. Yaani napiga zile tano afu naongeza mbili zingine saba. Wazungu wanaita G7, mtoto wa Mudi yule. Timu mbovu ile imekata lingi la sasa hivi nafananisha na pombe
yangu. Jobe Fred.
Yaani ngoja, huyo Fred Michael huyo ndo ametoka yule nani yule anaitwa Mzee Saluti nani yule alikuwa Fili. Alafu yule Jobe yule Wamemtoa nani? Bareke ndio alikuwa mfungaji bora. Yaani pale wala wachezaji alivyotoka. Yaani sasa ukawa na mifugo nyumbani kwako unamuuza kuku unachukua bata. Yaani wale sasa na bata. Kwisha kazi, nimekwambia tarehe 20. Na hivi sasa hivi wamekata lingi hata uwanjani wanashindwa kwenda kuisupport timu yao. Wao wanajua kabisa makombe yote ya Yanga, hata ukiingia uwanjani wanadufuliwa. Na jana washukuru wachezaji wa Kigoma wale nani mashujaa wa pesa mabeseni, washukuru walikuwa pungufu. Vinginevyo walikuwa na kando hata saba kule. Timu mbovu ile. Wewe ukitaka uamini subiri tarehe ngapi? Tarehe 20. Nitamning'iniza yule. Timu mbovu ile.